Leo nina donge nono nataka niwapatie, na pia hivyo hivyo tupate daku kwa pamoja tuenjoy. Sawa vijana wangu? Haya,
Ashindwe huyo.
Hiyo haijakaa sawa hiyo, ndani hakuna.
tuingie ndani. Ndani changamoto mzee wangu, ungetupatia chochote tu, chochote kitu kidogo tu, si tunaridhika. Lakini kuingia ndani hapana, ndani hatuingii. Hapana bwana, leo nimenunua mapochopocho mengi kwa ajili yenu. Nimeingia gharama nyingi kwa ajili yenu na nimeandaa fedha pia kwa ajili yenu. Sasa kwa nini mnakataa kuingia ndani? Leo mtaingia ndani, na kuingia ndani leo si hiari, ni lazima. Sasa mbona mnanishangaa usoni? Au nakosea nikisema hivyo?
Ashindwe.
Ushindwe.
Semeni wenyewe kama nakosea. Nakosea nikisema hivyo? Hiyo ni ihsani mtu kaifanya.
Hatuelewi bwana.
Nimeona leo vijana wangu msihangaike sana kuimba muda mrefu hapa, tuingie ndani. Nimewaandalia chakula kizuri leo, mtakula muenjoy maisha. Mnanielewa? Karibuni ndani.
Alo, bwana Kombo, mbona kama mtego huu?
Hata mimi mwenyewe naona kama mtego huu, kwa sababu huu bwana kazidisha hisani. Leo amekuwa mpole mnyenyekevu kweli kweli kweli. Au turunyanye?
Kukimbia sio kweli Kombo. Jana tumekimbia hivyo hivyo, alafu tumekimbia pesa. Tunaweza tukakimbia na leo pia, kumbe tunaikimbia pesa ndefu. Si umeona kasema hapo kwamba huku ndani leo katuandalia chakula na bunda la pesa. Sasa yani ni kukimbia pesa.
Bwana Shehe, ulama, karibuni ndani, karibuni, msiwe na wasiwasi jamani. Yaani bado hamjanizoea tu, eh? Na nishakuelekeza tangu jana bwana kijana kwamba msiniogope. Mie Zumbe napenda sana vijana maulamaa kama nyie. Nyie ndo rafiki zangu nyie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Haya, tuingieni ndani. Hebu ngoja kwanza nisikilize kodi za wenzangu. Oya masela Eti masela tena.
Hey.
Oya maulamaa
Naam.
Oh.
Tunazama ndichi hatuzami.
Hatuzame, twazama.
Tunazama machokosi hatuzami.
Tunazama huko.
Tuzame tu.
Potelea pwete wanangu, kwa sababu mzee kashaahidi kwamba kaandaa mzigo wa hela, katuandalia chakula kizuri, yani ni kuondoka. Tuingieni ndani, potelea pwete. Tuko watatu, yeye yuko mmoja. Sasa tunaogopa nini? Twendeni. Mzee wetu hana shida huyu, kanyooka. Zumbe Mwarabu. Zumbe nani?
Mwarabu huyo.
Mwarabu huyo.
Zumbe nani?
Mwarabu
Mwarabu
Mwarabu.
huyo.
mweusi mwenye udevu. Asante, tumekaribia. Swadakta. Haya, twendeni.
Mama vipi, kulikoni? Mbona ushiku ushiku? Watu wameshafuturu, wametawanyika, kila mtu kaenda makwao. Na hapa sisi hatuswali tarawehi. Kama unataka kuswali tarawehi uende msikitini. Mwanangu, mimi wala sijaja kwenye tarawehi. Nimekuja kulala hapa kwa Zumbe. Ili mradi tu ni muwahi ni mpiku yule mwanaume kwenye futari ya kesho. Futari ya kesho unakuja kulala hapa sasa hivi. Mamangu, sasa hiyo mingine ni mitego mamangu. Nikwambia ukweli tu. Futari ni kesho jioni. Wewe unakuja kulala sasa hivi usiku. Hadi kesho uamke hapa asubuhi ushinde hapa hapa hadi uikamate muda wa futari kweli? Mamangu, mbona hiyo kama mitego hiyo unatutega sisi wenzako tumefunga, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, halafu wewe ni mke wa mtu. We kijana, wala usiwaze kuhusu mke wa mtu kwa sababu nimekwambia hili ni bato. Na bato hili kalitaka mme wangu. Leo nimempiku kwenye futari. Lakini yeye akaahidi kwamba kesho atakuja asubuhi ashinde hapa hapa hadi anaikamata futari. Sasa mimi nataka akija hapa asubuhi umzuie kuingia, mwambie mke wako tayari kashaingia kwenye iftari ya jioni. Mimi nishampiku, ni ndio maana nimekuja usiku niwe wa kwanza kuingia kwenye jengo hili la futari. Hivi umesikia, umenielewa hivyo kijana? Kwa hiyo usiwaze kuhusu sijui mke wa mtu, mitego. Mimi sijaje kumtega mtu. Nimewahi iftari ya kesho jioni. Huu nao mtihani huu. Sasa mama yangu, kwa nini usikae chini na mme wako mkakubaliana? Kama mnawekeana ratiba kwamba leo anakuja kufuturishwa huyu, kesho anafuturishwa huyu. Yaani anakuja mmoja mmoja, kuliko hivi kupambana hivi mnacheza bato hivi sio vizuri. Funga zenu hazitakamilika, mnafunga hewa. Kwa nini msikubaliane kwa mpangilio? Kwani shida ni nini? Hamuelewani? Kwa nini hamuelewani nyie wakati ni mke na mume? Tatizo sio mimi kijana. Tatizo ni mme wangu Ngunga. Ngunga ni mbishi, halafu mlegevu, mvivu kupitiliza. Kutwa nzima analala nyumbani. Jioni anaamka anaenda kufuturishwa. Nyumbani haachi chochote kile. Hajui mke wake anafuturu nini, yeye kila siku kuja kufuturishwa. Mimi nafuturu uji tu kavukavu. Sasa ili kumuonyesha kwamba na mimi kufuturu uji sipendi, nitakuwa nawahi kuja kufuturu hapa kwa Zumbe. Halafu yeye atafute sehemu ya kufuturu kwa sababu anashindwa kuacha kitu. Yeye haendi kufanya kazi, wanaume wenzake wanaamka asubuhi anaenda kupambana, eti kafunga, anasema nimelegea, nachoka. Sasa na mimi nimechoka, nimelegea, nakuja kufuturishwa huku. Kwa stori hiyo fupi, mama yangu, na ulegevu wa mume wako unastahili kulala katika jengo la futari. Mimi ngoja nikuruhusu tu ulale, lakini kesho nilikuwa naomba kama inawezekana basi Nitaongea na mzee Zumbe awakutanishe wewe na mme wako mkubaliane, na kama anaweza kuwaruhusu muwe mnafuturu wote kwa pamoja hapa, basi yeye atawasaidia kwa namna nyingine, kwa sababu huu mchezo sio mzuri, mnaharibiana funga, kwa sababu hapa akiamka mshikaji atakuwa amekashirika, mambo ndo yale yale tena. Haya, karibu ndani. Utaingia kwenye hichi chumba cha kwanza, cha pili. Ukifungua pale utakuta kuna godoro limetupwa chini, utajiangusha pale.
Kijana, samahani sana kwa usumbufu, kuna dharura kidogo. Nadhani unakumbuka kwamba tulipata deal la Modo Show ambalo nilimpangia Bi Kachala aende akalisimamie. Lakini Bi Kachala amepata dharura, hivyo anatakiwa kwenda kijijini kwao, huko kuna msiba akazike. Akaniomba Bi Kachala mwenyewe kwamba niongee na wewe, na mimi mwenyewe pia mawazo yangu yalikuwa yanadondoka moja kwa moja kwako, uende ukasimamie lile swala. Sasa bosi, nadhani unafahamu fika kabisa kwamba mimi nimefunga na wewe ni mwanaume mwenzangu, najua kabisa kwamba ile kazi ni kazi ya matamanio tamanio, yani sitaweza kujizuia kwa kweli kufanya ile kazi, kuisimamia, kwa sababu ni kazi ambayo ni ya vishawishi kwa kweli. Mimi nilikuwa naomba kwa kweli, chonde chonde, nilikuwa naomba hii kazi mnitoe kabisa. Siwezi kusimamia hiyo kazi bosi. Sasa atasimamia nani? Eti Sam, atasimamia nani? All workers are busy. Wafanyakazi wote wako busy. Bi Kachala tu peke yake ndo alikuwa yuko free na ndo nilimpa huu mchongo. Sasa Bi Kachala amepata dharura, hawezi akaenda kusimamia hayo maswala wakati mtu kafiwa huko kijijini kwao. Hilo swala haliwezekani. Wewe tu ndio ulikuwa na kazi ambazo kwa kweli sizijui unazozifanya hapa. Bado hujawa na ile kazi ambayo nilikutoa kwenye ratiba ya kazi mfululizo kwa sababu ya funga. Lakini hii ni dharura bwana. Elewa ni dharura Sam. Najua ni dharura bosi, lakini hiyo dharura mimi haiwezi kanitoa kwenye funga. Tayari nishaanza kufunga. Ni heri labda ungeniambia toka mwanzo nisifunge kabisa. Haiwezekani mimi nifunge hadi katikati alafu mnaleta ratiba mpya ambayo itanivurugia. Hilo swala haliwezekani. Mimi siwezi kufanya hiyo kazi bosi. Kwa hiyo unampinga bosi wako, si ndio? You want to go against with our company. Unajua kabisa sheria za kampuni kwamba bosi atakapokuomba ufanye kazi fulani hutakiwi kugoma. Sasa unaona unagoma kijana, si ndio? Mimi sijakugomea bosi. Nilishakupa excuse toka mwanzo. Nilikwambia unitoe kwenye kazi za hovyo hovyo zote. Mwezi huu nitakuwa busy na kufunga. Najua unaelewa kila kitu. Nenda kamtafute mfanyakazi mwingine wa hapa, mwambie mimi kazi yake nitaifanya, kama kuna kazi anaifanya mimi nitaifanya kwa niaba yake. Lakini yeye aende akasimamie hii kazi. Hii kazi mimi siwezi kuifanya. Mimi nishakwambia mkuu, hii kazi sifanyi. Kijana, unataka kubishana na kiongozi wako? Mimi nishakuteua wewe ndio unafaa kwenda kusimamia hii kazi kwa niaba ya Bi Kachala. Wewe unataka kupinga? Huwezi kupinga namna hiyo. Huwezi hata siku moja. Na kama ukiendelea kupinga hivyo, basi utakosa kibarua. Sasa maulamaa, ngoja. Jafari.
Naam Sheikh.
Milango umefunga eh?
Nimefunga yote.
Umefunga na kufuri vizuri eh?
Tena kufuli mbili mbili.
Sadakta. Sasa maulamaa bwana, taarifa zenu nimezipata. Nyie mabwana ni wezi, ni matapeli. Nyie mabwana mmepanga kuunajisi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kama nyie mmepanga kuunajisi mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mimi leo nataka niwanajisi katika hali hiyo hiyo ya usawa.